ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المؤمنون عباد الله، إن وصية الله للأولين والآخرين هي تقواه سبحانه وتعالى. قال الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فبتوفيق الله سبحانه وتعالى وبمشيئته التقينا في هذا المسجد المبارك، مسجد الشيخ عبد الملك رحمه الله. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يزيد له في حسناته يوم القيامة، وأن يبعثه إلى جناته جنات النعيم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutukusanya katika msikiti ulioasisiwa na shekhe letu Abdul Malik, Allah yarhamuh, tukiwa katika mwezi wa Shaaban, mwezi mtukufu, mwezi wenye fadhila, mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anazipokea amali mbalimbali za waja wake, amali ambazo wamezitenda kwa mwaka mzima. Katika mwezi huu tunamwombea ndugu yetu alitangulia mbele ya haki, Allah amkunjulie kabri lake, Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie katika hasanati zake ambazo amezitanguliza katika maisha yake ya dunia. Allah atakabali amali zake ambazo amezitenda katika maisha yake. Wa an yakhtima lana bi khatimati saadati wal muslimina ajma'in, na sisi tuliokuwa hai Allah subhanahu wa ta'ala atupatie khatma njema, atupatie husnul khatima inda almaut. Ahbabi fillah, unwani ambayo tumeichagua katika khutba yetu ni unwani ambayo inazungumzia matendo yetu, matendo mbalimbali ambayo tumeyatenda kwa mwaka mzima, sawa yawe ni matendo mema, al-amalu saliha, sawa yawe ni matendo mabaya. Matendo kama haya ambayo tumeyatenda kwa mwaka mzima tumegawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutazungumzia matendo ambayo kwamba suluhisho lake na makhraji yake ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yakiwa ni makosa yaliyojiri baina mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sehemu ya pili Ni makosa ambayo kwamba au amali ambazo kwamba tumezitenda, amali njema, lakini amali kama zile hazijapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa iwe ni kwa muda wa mwaka mzima hazijapanda, awe iwe pengine ni mwezi, au iwe ni wiki mzima, amali zako hazijapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni makosa baina wewe na mwenzako. Allah subhanahu wa ta'ala kuzipokea amali zako mpaka wewe urekebishe hapa hapa duniani. Hii ndio unwani ambayo tunaizungumzia, ikhwatal iman. Famal makhraju min al-a'mali sayyi'a, suluhisho na njia ya kutoka katika matendo mabaya tuliyoyatenda kwa mwaka mzima, njia ya kujisafisha na makosa kama hayo ni ipi? Vile vile na makosa ambayo kwamba yamesababisha amali zako kutundikwa baina samai wal ard, Allah hajazipokea na anawaamrisha wale hafadhatul a'mal kwamba amali kama hizo muzizuie bado kabisa kuja kwangu. Ni kwa kosa lipi? Ili uweze kurekebisha amali zako ziwe ni zenye kupanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini ikhwatal imani tumeichagua hii unwani katika mwezi wa Shaaban? Ni mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameutaja ni mwezi ambao amali zinakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zote ambazo tumezitenda kwa mwaka mzima zinapandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna zile ambazo za kupokewa moja kwa moja na kuna zile ambazo ni mbovu zisajiliwe fi sijin, na kuna zile ambazo ni mzuri maal asaf, lakini bado hazijapanda, tumezizuia katika sakafu za nyumba zetu au tumezizuia katika sakafu ya misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani tunaswali swala tano, tunafunga sunan, lakini amali zile hazijapaa angani kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Suluhisho ya kujisafisha na makosa kama hayo ni yapi, ikhwatal iman? Katika makosa haya mawili ambayo yenye alaka na Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile yenye alaka na mwanadamu mwenzako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad fi musnadihi والنسائي في سننه من hadithi Usama ibn Zaid. Usama radhiallahu anhu anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, araka tasumu, na kuona unafunga, shahran minashuhuri, mwezi katika miezi mbalimbali, na kuona unafunga saumu mbalimbali, sunna mbalimbali, lakini ninavyokuona sahihi unavyofunga naona ni zaidi, yani akikusudia mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, ni mwezi ambao watu wameghafilika nao, ni mwezi ambao ulioko baina ya Rajab na Ramadhan, na ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipokea amali za waja wake. Shahrun turfa'u al-a'malu, ni mwezi ambao amali zinanyanyuliwa ila rabbil alamin, zikienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa uhibbu, na mimi nikawa ninapenda, an yurfa amali wa ana saim, amali zangu zinyanyuliwe ziende kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hali nikiwa nimefunga. Mahalu shahidi, ikhwata al-iman, katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni pale aliposema shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, mwezi ambao zinanyanyuliwa amali, na amali kama walivyoitafsiri ahlul hadith Ni a'malu sana, amali za mwaka mzima, matendo uliyoyatenda min Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram, Safar, njoo mpaka Rajab. Hizo ni amali za mwaka mzima. Katika mwezi wa Shaaban amali zile zinanyanyuliwa kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume katika kusindikiza amali zake mzuri anasema, mimi nafunga, napenda amali zangu zikiwa zinapanda niisindikize kwa saumu. Lakini mahalu shahida ambayo tunatolea katika khutba yetu, ikiwa ni amali ambazo zitapanda za mwaka mzima katika masiku haya matukufu katika mwezi wa Shaaban, na wewe unakumbuka una amali mbalimbali ambazo umezitanguliza, sawa mzuri na sawa mbaya, na hizo mbaya suluhisho lake pangine hukulitafuta kwa muda wa miezi yote hiyo iliyopita, lakini fursa ikhwatal iman bado haijakupita, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote anampokea mja wake anaporudi nyuma na kutambua makosa aliyoyatenda. Vile vile ikhwatal iman, katika matendo ambayo tunayatenda, ikiwa ni hadithi hii ya kwanza inabainisha kwamba katika mwaka mzima matendo yote yanapandishwa katika mwezi wa Shaaban, yani jumla ya matendo yote yanakusanywa yanapanda. Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea katika kila wiki vile vile kuna matendo yanapanda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika wiki Allah Subhanahu wa Ta'ala akachagua siku mbili kupokea amali za waja wake, yaumul khamis na yaumul ithnain, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Na hii imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatueleza katika hadithi ya Abi Huraira fima akhrajahu Muslim fi sahihihi, Mtume anasema tu'radu al-a'malu fi kulli yawmi khamisin wa ithnain, amali zinapanda kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah hafichiki kwake chochote. Yanapopanda na wale hafadhatul a'mal, anajua muda wake ametenda nini na nini. Lakini Mtume anathibitisha zinapelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuzitazama amali zile kila siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anaulizwa, mbona unafunga siku ya Alhamisi? Anasema siku hii zinapandishwa amali kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ni kaida yangu napenda kusindikiza amali zangu kwa kufunga. Aliulizwa, kwa nini unafunga siku ya Jumatatu? Katika riwaya kwanza, yaumun ulidtu fihi, ni siku nilozaliwa, na vile vile katika riwaya nyingine ni siku vile vile ambayo inapanda amali. Kwa hivyo ikiwa kila siku ya Alhamisi, kila siku ya Jumatatu utapata hizi ni a'malul usbu', amali za wiki zinapanda kila wiki, matendo yanakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume anasema yanapopanda matendo yale, bishara njema kwa waumini wale almuwahidun wanaompekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema siku hiyo Allah anamsamehe mja wake, anamsamehe kila mtu. Lakini mtu gani? Ikhwatal iman, ni mtu ambaye kwamba la yushriku billahi shay'a, yule ambaye hamshirikishi Allah na chochote. Ana makosa madogo madogo hapa na pale, lakini hana shirk, haendi kwa mganga, hapigi ramli, hakwendi kwa mwanachuoni wa falaki, haabudu kaburi, havai hirizi, aina za shirkiyati, kwamba wewe umeweka ngao baina wewe na Mwenyezi Mungu, kuna wasita hapa katikati unaegemea, basi wewe ni mushrik. Ukiwa na sifa kama hiyo, umekosa hii fadhila. Amali kila wiki zikipanda, Allah anawasamehe waja wake isipokuwa yule mushrik.
Vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamweleza wa pili, akasema illa mraa, isipokuwa yule ambaye kwamba bainahu wa baina akhihi shahna, yule ambaye ana chuki, ana ugomvi baina yeye na ndugu yake, basi huyu amali zake zimezuiwa, hazikubaliwi, hapati msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama hadithi kwa makini. Yule ambaye si mushrik automatic anapata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, amali zikipanda. Lakini yule ambaye ameteta na mwenzake, ana chuki na mwenzake, amali zimebaki katika anga yake. Mtume anasema fayuqalu, wanaambiwa wale hafadhatul a'mal, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, wale ambao wanaandika matendo yetu wanaambiwa urku hadhaini hatta yastaliha, urku hadhaini hatta yastaliha. Mtume ametamka maneno haya mara mbili akisisitiza kisawasawa. Anaambiwa malaika, waacheni hao, utruku haula, wacheni wawili hawa, hatta yastaliha, mpaka wapatane. Ndio tukasema katika muqaddima wa unwan, kuna makosa yale ambayo ni wewe na Allah, makhraji yake tutakwambia ni nini ufanye, na kuna makosa ambayo yamesababishwa wewe mwenyewe na mwenzako. Suluhisho imeharibu amali mbili. Amali ya kwanza ambayo ni saliha, njema, hazijapanda. Amali za pili ambazo ni sayia hazijaingia katika msamaha wa hawa ambao watasamehewa kila wiki maadamu hana shirk. Pengine wewe umesalimika, huna sifa ya shirk, lakini una shahna wa baghdha, una chuki, una hasira, umemgura ndugu yako, na kuna wengine wanagura wazazi wao, na Mtume amehimiza hili la silatul arhami. Wanaambiwa matendo yao mazuri waachieni wao wenyewe, hata yastaliha, mpaka wapatane. Na faida ya pili, umekosa ule msamaha wa Mwenyezi Mungu wa kila wiki katika neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, fayaghfiru Allahu azza wa jalla fi dhalika al-yawm imma khamis au yawm al-ithnain likulli imri'in la yushriku billahi shay'a. Umekosa faida hii tukufu. Kila wiki Allah akusamehe katika yale makosa madogo madogo ulioyatenda mwanadamu, ziwe zinaondoka, kwa sababu bado umebaki katika imani. Wewe ni Muislamu, bado hujakufuru, Allah akakupatia bonus hizo mzuri, lakini umezizuia ikhwata iman. Vile vile amal zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila siku katika masaa 12 amali zinapanda, masaa 12 mengine ya usiku wa amali zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi vile vile imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokewa na Abu Musa al-Ash'ari fima akhrajahu Muslim fi sahihihi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha azza wa jalla la yanam wala yanbaghi lahu an yanam. Allah subhanahu wa ta'ala halali, wala kwake yeye sifa hii ya kulala haiwezekani, hakuna. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, Allah halali. Kisha Mtume akaendelea akisema, yakhfidhu alqista wa yarfa'uhu. Allah ana mizani ya uadilifu, anaiangusha na kuinyanyua. Wa fi riwaya alqist ni rizq, Allah anaikunjua riziki kwa mja wake, na wakati mwingine yaktiruhu ay yudhayiquhu, anaidhiki na kuwa riziki kama ile ni chache. Hii ni mizani ya uadilifu. Allah anamkadiria chakula chake kila siku, Allah anamkadiria amali zake. Allah vile vile zile amalu saliha anazinyanyua daraja, na zile amali ambazo si nzuri zinakuwa ni zenye kuanguka. Kisha vile vile Mtume akasema, yurfa'u ilayhi amalu layl, kwa Allah subhanahu wa ta'ala zinanyanyuliwa amali za usiku, yale matendo ya usiku zinanyanyuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla amali nahari, kabla matendo ya mchana.
Mchana kuingia, yani masaa 12 ya usiku kabla hayajaisha tayari faili zinafungwa zinakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile wa amalu nahar, yale matendo ambayo tunayatenda kwa mchana, jua lishachomoza, jua linazama, faili zake zinafungwa zinapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo utapata ikhwatal iman, katika kupanda kwa amali kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa hadithi hizi tatu zinapanda mara tatu. Mara ya kwanza ikiwa ni amali ya kila siku masaa 24, ya asubuhi au ya mchana inakwenda kwa Allah, na yale ya usiku yanakwenda kwa Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala amethibitisha hili katika hadithi al-Qudsi ambayo tutakuja kueleza ndio makhraj ya kujitoa na makosa ambayo tunayatenda. Amali ya pili, amali ya wiki ambayo imethubutu katika hadithi ya Mtume kila siku Alhamis na kila siku ya Jumatatu, na amalu sana, amali ya mwaka mzima. Tazama Muislamu, Allah amemwekea milango ya kujisafisha mbali na mwezi mtukufu unaotukabili wa Ramadhan. Yule ambaye atafunga imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo ni ofa nyingine tukufu ya kipekee. Lakini katika masiku haya yaliyobakia, leo ikiwa ni tarehe 8 Shaabani inaondoka, imebakia tarehe 22, umezitakasa amali zako na kuzisafisha. Amali njema, tumwombe Mwenyezi Mungu azitakabali amali zetu, taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Lakini hizi ambazo tumeziharibu na hatuzijui ni zipi na tumezisahau kutoka mwezi wa Ramadhani, Shawwali, hisabu miezi 11 kabla Shaabani haijaingia, huwezi kukumbuka ni maovu gani umeyatenda, ni makosa gani umeyatenda. Sasa mal makhraju, ni njia ipi ambayo tutaitumia kujisafisha na makosa kama haya, ili Ramadhani ikiingia tuwe wasafi kabisa, tushatakasa faili zetu katika mwezi wa Shabani. Hakuna makhraji nyingine ikhwatal iman isipokuwa ni at-tauba warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anaikubali toba wakati wote, ila katika zile nyakati ambazo toba hazikubaliki, na hizi zinafahamika. Kabla jua halijatoka upande wa magharibi, tumezoea jua kutoka upande wa mashariki na kuzama upande wa magharibi, lakini unapoona hali imebadilika, hizo ni nyakati za lala salama, injury time. Jua linatoka magharibi kwenda mashariki, hapo hata ukaleta toba mara ngapi, Allah subhanahu wa ta'ala hatakabali toba kama hiyo. Na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile wakati wa pili ni wakati roho tayari ishatoka katika maeneo yake, inakwaruza, inapita katika koo yako. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah anakubali toba ya mja wake ma lam yugharghir. Yugharghir, limetumika neno hilo kwa sababu inakwaruza koo, sauti tayari unasikia inatoka na watu hawaelewi. Wa idha balagha alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrab walakin la tubsirun. Inatoka, inakwaruza hapo, hata ukaleta tauba mara milioni 1 mlango ushafungwa. Sasa ikiwa mlango huo bado, mimi na wewe tunapumua, jua bado halijatoka magharibi, kwa nini unachelewa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Na Allah ndio amewataka waumini wawe na sifa kama hiyo, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Amewataka waumini watubie tauba ya kisawasawa, tauba ambayo wewe unaazimia hutorejelea tena makosa, tauba ambayo ina maana wajuta kwa makosa ulioyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea, sawa iwe ni madhambi au ni makubwa kiasi gani, sawa uwe pangine ulijaliwa ukateleza ukaenda kwa huo mganga pia, lakini unaporudi nyuma na ukatubia kisawasawa, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatakabali toba yako.
Sawa, pengine umeteleza katika maisha yako, ukaenda katika kaburi ukaabudu haswa, ukamtarajia aliyoko pale aje akuokoe na madhara au maradhi ambayo yamekukumba wewe, umemshirikisha Allah. Allah anatuambia bishara kama hii, ikhwatal iman, katika Suratul Furqan Allah anasema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyama wa yakhludu fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahim. Hii ni faraja na bushra tukufu kwa yule ambaye kwamba ametenda makosa mbalimbali ambayo amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, anao nafasi ya kurekebisha makosa yake, nayo ni kutubia. Allah anasema wale ambao wanamuomba mwingine si kwa Allah, yani wanamshirikisha Allah, wanakwenda kumwomba mwingine wakamwacha Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao wanaua wenzao bila haki, na wale ambao wanafanya zinaa, hawa siku ya Kiyama wataadhibiwa na wataongezewa adhabu juu ya adhabu, wayakhludu fihi muhana, na watakaa katika jahannam milele na milele. Mzinifu ataishi milele, mushrik ataishi milele, yule aliyemua mwenzake bila hatia za kisheria atakaa milele. Hii ni hatari, ikhwatal iman. Allah subhanahu wa ta'ala kisha akawavua na kuwatoa hawa ambao wanataka tauba na kutenda mazuri, akasema illa man taba, isipokuwa wale ambao wametubia, wa amana, imani yao ikarudi tena hali ya kuwa na thabati na umadhubuti, wa amila amalan saliha, na wakatenda matendo mazuri. Basi hawa Mwenyezi Mungu anasema faulaika, hawa ambao wametubia wakatenda matendo mazuri na baadaye wakawa wamebakia na imani yao thabit, Allah atabadilisha. Tazama ofa kubwa hiyo, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Haikuja kwamba watasamehewa basi, yubaddilu Allahu, yale maovu walioyatenda Allah anayegeuza yanakuwa hasanat. Tazama msamaha Mwenyezi Mungu uliokuwa mkubwa. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, Mola wako msamaha wake ni mkunjufu sana. Mimi na wewe nitakusamehe, lakini ukitoka tu napiga kona, alinitendea lakini sitosahau. Khalif tu'raf, khalifu utosaulika maisha. Kila wakati nikikuona nitakukumbuka, japokuwa nimekupa msamaha. Msamaha wetu laisa wasi'a, si mkunjufu, lakini wa Allah, inna rabbaka wasi'ul maghfira, msamaha wake mkunjufu kabisa. Allah anakusamehe. Tazama aya, anakubadilishia maovu uliyoyatenda yanakuwa mazuri. Na hii ndio fursa ambayo iko katika mwezi huu wa Shaaban, zinaendelea kupanda amali sana kuanzia sasa hivi. Ikiwa limekupita, tubia na wewe uko katika kikao hiki cha kusubiri swala ya Jumaa. Jisafishe na urudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa uliyotenda ya uzinifu, ya kuua, ya kuiba, aina ya uchafu, aina ya munkar. Tubia upate toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kujisafisha na makosa mabaya ambayo umeyatenda. Sehemu ya pili, ikhwatal iman, amali ambazo ni saliha, amali ambazo zimefungika na hazijapanda, hazijaingia katika mkono wako wa kulia, zile ambazo zitakwenda kukusaidia kama ilivyokuja katika Qur'an, waman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya. Amali kama zile hazijakwenda kuzidisha uzito, ni amali ambazo zimesababishwa makosa yake ni baina mimi na wewe, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, urku hadhaini hatta yastaliha, urku hadhaini hatta yastaliha, hawa waongojeni Na katika riwaya nyingine ya hadithi Mtume anasema andhiru, wangojeni, watazameni tu, waswali, wafunge, wasome Qur'ani, lakini hatuzipokei. Tayari ana chuki na mamake, tayari amemgura babake, tayari amemgura ndugu yake. Na Mtume anasema si halali kwa Muislamu kumgura mwenzake zaidi ya siku ngapi? Siku tatu. Yule akimkabili huyo anampa mgongo, yule akimkabili huyo anampa mgongo. Na mbora wao Mtume anasema ni yule anamtangulia mwenzake kumsalimia. Naona haiwezekani. Siku ya kwanza imepita, haiwezekani. Siku ya pili akatoka akamwambia ndugu yake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tusameheane. Wewe ushatoka katika dhima. Ikiwa amekubali fabiha wa ni'ma, ikiwa amekataa huna lawama, endelea kumsalimia na salamu zile zitaitikiwa na waliokuwa bora zaidi, malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili utoke katika dhima. Usiseme nimemsalimia mara ya kwanza, mara pili, sasa potelea mbali, na wewe mkono wako hivyo, warudi kule kule katika makosa ya kumgura. Safisha amali zako zipande kwa kasi. Shawwal amali zako zimefungika, Dhulqaada zimefungika, tayari zimejitundika nyingi mzuri, lakini kumebakia sehemu kidogo tu kunyanyua hatua yako na kwenda kwa mwenzako kwamba tusameheane, nimekusamehe fi dunya wal akhirah. Na hayo ni mimi na wewe na rafiki. Lakini wale ambao wamekimbia wazazi wao, wale ambao wameteta na aqarib relative wao, hao ni hatari zaidi, kwa sababu umeambiwa silatul arham. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza faida yake, yule ambaye anataka kukunjuliwa riziki yake na Allah kumsame, basi falyasil rahima, aunganishe kizazi chake. Hayo makosa baina mimi na wewe, ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, isipokuwa yule ambaye kwamba baina yeye na ndugu yake ana shahna, Allah hatomsamehe katika amali zake ambazo zinapanda kila wiki. Hii ni hasara ambayo inapita, ikhwatal iman. Hii ndio fursa wahida, fursa ya kipekee Allah amekujalia uko katika Shaaban. Tulipokuwa katika Rajab tulisema Allahumma ballighna Shaaban. Rajab tushaingia, Allahumma ballighna Shaaban wa Ramadhan. Sasa tuko katika Shaaban tunasema Allahumma ballighna Ramadhan. Bado wewe unasahau, una ghafla. Ndipo pale Mtume akasema katika hadithi, shahrun, ni mwezi mtukufu, yaghfulu anhu nnas, lakini watu wameughafilika nayo. Hadithi sahihi. Ndio kaniona mimi nafunga zaidi kuliko miezi mingine. Na wanavyuoni wa hadithi wanasema ni kwa uwezo wako, sawa ni nusu ya Shaabani funga, sawa ni siku 20, sawa ni 28, ubakishe zile siku mbili au moja kuweza kupumua, na hususan yaumu shak uweze kuacha. Na ikiwa umekunjuliwa kufunga siku 15, na hizi 15 unataka kutengeza nguvu za kupata siha ya kufunga vizuri Ramadhani, utakuwa vile vile umepata sunna. Huwezi zote, funga Alhamisi, funga Jumatatu, funga ayyamul bidh, utapata tarehe 13, 14 na 15, wala si 15 peke yake, hakuna saumu. Kwa ndio mwezi wa kipekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ni mwezi tulioghafilika nayo. Turudi kwa nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakubali tauba. Kuna sahaba, kuna bwana mmoja wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimalizia khutba yangu, akiitwa Ibnu Jadaan. Ibnu Jadaan, na alikuwa ni katika aqarib relative wa bibi ya Mtume Aisha as-Siddiqah binti as-Siddiq. Huyu alikuwa akifanya mazuri wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana yuqri udhaif, wageni wakiingia ndani ya mjini wake, sadakati mbalimbali, na wote wanamtambua maswahaba kwamba huyu amali anazozitenda ni nzuri sana, huyu ni Muislamu moja kwa moja. Ni kama wale waliopita hivi karibuni wakaonekana kwamba wanafanya mazuri sana kushinda hata Waislamu wenyewe. Nana Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume, waona zitamnufaisha hizo? Kama naomba hilo liwe hilo, waona litamnufaisha kesho akhira mazuri aliyoyatenda? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la, hazimnufaishi.
Zimepita habaan manthura. Kisha akamtafsiria akimwambia, katika maisha yake Ibnu Jad'an hakujaliwa hata siku moja kutamka neno hili, rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Hakujaliwa katika maisha yake yote mpaka kufa kutamka hili neno, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu siku hiyo ya kiyama niwe msafi. Ina maana hakutaka istighfar wala hakutaka tauba, ulimi wake ulikuwa mzito. Na wewe usiwe mzito, kwa sababu amali zako njema ulizotenda kama alivyozisifu Aisha za Ibnu Jad'an, wageni, sadaqat, khairi mbalimbali, lakini kule kutosema kwake rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin, amali zote zikawa ni habaan manthura. Turudi nyuma kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tutake toba, na Allah ni tawwabur rahim. Allah anakubali tauba kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nyakati bora za kujibiwa dua moja ni baina al-khutbatain wa baina al-adhani wal-iqama. Uko katika kipindi cha kheri, taka toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale khatibu anasema aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، لقد فاز المتقون. إخوة الإيمان, kuna tangazo ambalo tungependa tulitangaze, na moja linahusiana na msikiti. Alhamdulillah, juhudi ambayo imeendelezwa na almarhum Allah yarhamu na wale ambao walisimama baadaye kuweza kuhakikisha msikiti kama huu wa kheri umesimama, ungali unahitaji mahitaji mbalimbali kama nilivyoelezwa na wahusika. Na upande wetu wa kushoto ikiwa mumekaa vile vile, hiyo ni asasi ya pili ya kheri baada ya msikiti, ikiwa ni wakfu wa msikiti kama huu unaendelea. Na vile vile wale ambao wanatutazama katika mitandao ya kileo kwa khutba mbalimbali wafahamu huu ni msikiti ambao uko Malindi na unahitaji kheri kama hizi, na ni mwezi wa kufanya kheri, tuweze kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ziende kutufaa kesho akhera. Sehemu ya pili ni kuhusiana na muhadhara wetu. Tutakuwa na muhadhara insha Allah baada salati al-maghrib, kama mlivyofahamishwa. Na muhadhara kama huu tutazungumzia sifa za waumini ili uweze kujipima wewe katika hizi sifa za waumini uko wapi, unayo ama huna, na ikiwa huna sifa kama hiyo utaitafuta vipi ili ubaki katika imani. Na ni muhadhara ambao utazungumzia sifa mushtaraka baina ar-rijal wan nisa. Tangazo la mwisho ambao nimependa vile vile kuwafahamisha ndugu zetu Waislamu, Al-Hajar TV ambao wanafahamika idhaa ya Sunna au kanati ya Sunna, wana muhadhara mbalimbali wa mashekhe mbalimbali tarehe 22 Februari, itakuwa ni siku ya Jumamosi Mombasa, watakuwa katika Afra Hall insha Allah, na ni wakati kuanzia asubuhi saa 2 mpaka wakati wa mchana. Na mada kubwa au shiari kubwa ni kwa vipi utaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni muhadhara ambao utazungumzia ahkamu siyam mapema, kwa sababu sisi Waislamu tunapenda kuuliza masala ya saumu ndani ya saumu. Kwa kutakuwa na mada ya saumu na ahkamu zake kabla Ramadhani yenyewe haijaingia, na fursa ya kuuliza masala mbalimbali kuweza kujibiwa. Na vile vile kutakuwa na wageni mashuhuri ambao wageni kama hao wamekuwa ni kama mtihani kwa wale wasikilizaji kuweza kumtambua ni mgeni gani, kwa sababu kaida yao wanakuwa wanaweka zawadi kwa wale ambao wenye kufaulu katika kujibu asila na vile vile wenye kuwatambua mashaikh. Kwa hivyo hili ni tangazo ambalo nimependa Kulifikisha, na insha Allah munakaribishwa. Na wale ambao hawakujaliwa kusafiri, pengine safari ni mbali kulingana na maisha, lakini wasipitwe na muhadhara kama ule, utakuwa katika hewa, utakuwa live, unaweza kufaidika katika ahkam mbalimbali zenye kuhusiana na somo. Wa akhiran, ikhwata al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala amarana bisalati ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, faqala ta'ala: wa lam yazal qailan alima wa amiran hakima wa tashrifa liqadri al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa ta'dhima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم ثبتهم وانصرهم عن القوم الكافرين، واختم لنا بخاتمة السعادة والمسلمين أجمعين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واستغفروه يغفر لكم وأقيموا الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. حاذوا بين المناقب وصفوا الأقدام وصدوا الخلل. استووا. الله أكبر. سبحانك اللهم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله.
سمع الله لمن حمده. الله
أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
الله أكبر.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
سبحان الله، سبحان
سمع الله لمن حمده.
ولك الحمد حمدا كثيرا. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى،
الله أكبر.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
الله أكبر.
تحية ورحمة الله وبركاته. السلام. اللهم صل على محمد وعلى آل كما صليت على وبارك على محمد كما باركت على إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت ذا الجلال والإكرام. ما قضيت ولا فلك. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا Alladhi faddalana ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetufadhilisha sisi kati ya waja wake wengi kuweza kuswali swala ya Juma, ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pia ningependa kumshukuru Sheikh kwa khutba yake, alhamdulillah. Kubwa ni kuweza kuyatia yale aliyozungumza kwenye maisha yetu, kuweza kusameheana na kuweza kuwezesha amali zetu kukubaliwa. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie kila la kheri.
Shukran. Amin inshallah.
Allah, nasallallahu an yazida fi umrihi wa atayahu wa juhdihi.
Amin amin. Amin.
Wa kama jama'na fi hadhihi dunya ahibatan mutahabin, yajma'na fil firdausi al-a'la ala sururin mutaqabilin.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah.
Amin. Amin.
Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana.
Ahsan. Amin.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum. Khatibu wa Ijumaa ijayo atakuwa ni Sheikh Ali Abubakar kutoka Masjid Quba, Mombasa. Sheikh Ali Abubakar almaarufu Ali Ula. Assalamu alaykum.
Inshallah.